Na swali, wewe mwanaparokia wa parokia ya Zanaki, unataka kuwa shujaa wa dunia au shahidi wa Kristo?
Shahidi wa Kristo.
Leo Nabii Zekaria anatupatia picha ambayo haifanani na mawazo ya dunia. Anasema, tazama mfalme wako anakujia, ni mwenye haki na mnyenyekevu, amepanda punda. Kama ungeambiwa leo mfalme wa nchi anakuja hapa Zanaki, ungetegemea nini? Labda magari mengi, maaskari wa kutosha, pikipiki, ving'ora, bunduki, ulinzi mkali. Lakini mfalme wa kimungu anakuja juu ya punda. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wake si wa kutisha, bali wa kuponya. Si wa kulipiza kisasi, bali wa kusamehe. Si wa kuua, bali wa kutoa uzima. Wapendwa, dunia inapenda farasi. Farasi wa nguvu, farasi wa fedha, farasi wa mamlaka, farasi wa umaarufu, farasi wa kutisha watu. Ndiyo maana leo watu wengi wanataka kuwa wakubwa kuliko kuwa watakatifu. Wanataka kuogopwa kuliko kupendwa. Wanataka kushinda mabishano kuliko kushinda mioyo. Lakini Yesu anasema, shuka kwenye farasi, panda punda wangu. Mtakatifu Karoli Lwanga alichagua punda wa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Mtakatifu Karoli Lwanga, somo wenu, angeweza kujiokoa. Ilikuwa rahisi sana. Alitakiwa kufanya jambo moja tu, amkane Kristo. Lakini hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umejaa Roho Mtakatifu. Alijua kwamba kuna ushindi mkubwa kuliko kuishi maisha ya miaka mingi. Ni ushindi wa kuwa mwaminifu. Moto uliunguza mwili wake, lakini haukuweza kuunguza imani yake. Mfalme wa dunia alidhani ameshinda, lakini mpaka leo tunamkumbuka nani? Si mfalme, tunamkumbuka Karoli Lwanga. Hivyo ndivyo Mungu anavyoshinda, na ushindi wake ni wa milele. Wapendwa vijana wetu leo, hata nyinyi wanafunzi, wanakutana na farasi wengi katika maisha yao. Mnakutana na farasi wengi: farasi wa pombe, farasi wa dawa za kulevya, farasi wa tamaa za mwili, farasi wa rushwa, farasi wa simu zinazoharibu maadili, farasi wa vikundi vinavyowafundisha kwamba dini ni ya wazee. Lakini Karoli Lwanga, kijana mwenzenu, anasema msikubali kupandishwa farasi wa dunia, mpandeni Kristo. Wapendwa, Mtume Paulo anasema leo, msiishi kwa kuufuata mwili. Mwili kwa maana ya usemi wake huo si mwili wetu wa nyama, ni maisha yanayoongozwa na uchoyo, kiburi, hasira, uzinzi, uongo na ubinafsi. Roho Mtakatifu anatufundisha njia nyingine, njia ya kweli, njia ya huruma, njia ya utakatifu. Kwa nini Yesu anawafunulia wadogo siri za Mungu na si wakubwa?
Katika Injili Yesu anasema, ninakushukuru Baba kwa sababu umewafunulia wadogo mambo haya. Kwa nini si wenye hekima wa dunia hii? Kwa sababu mtoto anajua kusikiliza. Mtoto anaamini. Mtoto hana kiburi. Mtoto haingii katika moyo uliojaa. Mungu haingii katika moyo uliojaa majivuno. Anaingia katika moyo unaojua kusema, Bwana unifundishe, sijajua. Ndugu zangu, tutazame changamoto zetu mlizonazo hapa katika parokia hii ya Zanaki. Na tunajuana tangu zaidi ya miaka 30 na Yesu anatuuliza swali moja muhimu sana. Wewe unampanda mnyama gani unapowaendea watu? Unapomwendea mume wako unampanda nani? Unapomwendea mke wako unampanda nani? Unapokutana na jirani unampanda nani? Unapoenda kwenye mkutano wa jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo unampanda nani? Je, unampanda farasi wa hasira? Farasi wa kiburi? Farasi wa kisasi? Farasi wa maneno makali? Au unampanda punda wa Kristo? Punda wa unyenyekevu, punda wa kusikiliza, punda wa msamaha, punda wa amani. Nitoe mifano miwili hivi kutoka maisha yetu. Ni mara ngapi ndugu wawili wamegombania shamba la urithi? Miaka 10 hawasalimiani. Kila mmoja anataka kushinda. Hakuna anayetaka kushuka kutoka kwenye farasi wake. Lakini Yesu anasema, shuka, panda punda wangu, nenda ukamsalimie kwanza, omba msamaha kwanza, samehe kwanza. Mfano wa pili, fikiria jumuiya ndogo ndogo ya Kikristo. Kuna wakati jumuiya haisambaratishwi kwa sababu ya idadi ndogo ya watu au uhaba wa fedha. Inasambaratishwa na kiburi. Mtu alimsema mwingine vibaya, mwanajumuiya mwenzake, yule akakasirika. Miaka 2 hawazungumzi, jumuiani hawakanyagi, na wakatengeneza vyama viwili vya kisiasa vya wapambe ambavyo vinapambana, kwa sababu kila mmoja amempanda farasi wa kiburi. Lakini Kristo anasema, shukeni kwenye mafarasi yenu, pandeni punda wa amani. Wapendwa, Mtakatifu Karoli Lwanga anatufundisha leo nyinyi kwa misingi ya neno la Mungu linalotujia katika masomo. Anatufundisha kwamba ujasiri si kupigana. Ujasiri ni kutenda mema wakati wengine wanatenda mabaya. Ujasiri ni kusema ukweli kwa upendo. Ujasiri ni kubaki mwaminifu hata ukichekwa. Ujasiri ni kulinda usafi wa moyo. Ujasiri ni kusamehe. Ninawaombeni leo katika misa itakatifu parokia ya Zanaki, mama yetu katika imani, maana parokia hii katika miaka yake 70 imezaa takriban parokia 5, 6 katika dekania tofauti na hata majimbo tofauti. Ndugu zangu, je, watu wakilitaja jina la parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga wafikirie nyinyi juu yenu? Wawaogope? La, waseme huko kuna watu wa sala, huko kuna vijana safi, huko kuna familia zinazopendana, huko kuna watu wanaosaidiana, huko kuna watu wanaomsifu Mungu. Huu ndio ushuhuda ambao somo wetu Mtakatifu Karoli Lwanga anatuita tuutoe. Wapendwa, nimalizie kwa yafuatayo. Unataka kuwa shujaa wa dunia au shahidi wa Kristo? Mashujaa wa dunia husifiwa kwa muda mfupi, watakatifu huangaza milele. Mtakatifu Karoli Lwanga hakushinda kwa upanga, hakushinda kwa mali, hakushinda kwa cheo, alishinda kwa uaminifu. Na leo anatualika nasi tuchague njia hiyo. Tukirudi nyumbani, tutazame vyeti vyetu vya ubatizo na tuamue, tuache farasi wa kiburi, tumpande punda wa Kristo na tumfuate mfalme wa amani ambaye kwa Pasaka yake ametupokea katika familia yake kwa njia ya mlango wa ubatizo mtakatifu. Na tuwe mashahidi hodari wa Injili ya Kristo mfalme wa amani katika parokia ya Zanaki, katika familia zetu, shuleni, shambani, sokoni na popote tutakapokwenda na kuishi. Haya ni matashi yangu mema katika mwaka huu wa 70 wa parokia ya Zanaki, mama yetu wa imani mmoja takatifu Katoliki na la mitume. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.